Ya Kenya ukweli, ukamwambia wewe umedanganya Wakenya kwamba utatengeneza barabara, nikaona amekubali.
Kwa sababu yenyewe kila mtu ana hali ya kukasirika, hata Paul mwenyewe anakasirika. Lakini rais, nakushukuru sana kwa sababu ulicontrol yourself very much, na hukuongea hiyo maneno mpaka jamaa moja anakuaga kwa radio station yetu ya Kikuyu akasema na rais anakuaga ameweka earpod ambazo hazionekanagi, ni kama hakusikia hiyo maneno.
Ukamwambia kwamba wewe vijana wetu umewatesa, wengine umewapiga risasi ya mguu, wengine umewaua. Nikaona anatingiza kichwa, amekubali. Baada ya yeye kutingiza kichwa kukubali, akakunywa maji. Ni kama ng'ombe ametoka malishoni, ameenda kukunywa maji, inamaanisha amemaliza. Nakushukuru sana, nakushukuru kwa sababu Biblia inasema ya kwamba waoga hawataona ufalme wa Mungu.
Lakini nawaomba tafadhali kanisa, never be apologetic to people who don't respect the leadership of the nation.
Na wewe ni mwanaume.
Tafadhali iongeeni kwa direct tafadhali, kwa sababu sometimes tunaongeaga kama ni apologetically, ati watu waache kusema hivi No, just tell that person this is extremely wrong.
Senator wa, like, our senator wa kutoka Nyandarua Methu akamwambia ukweli peupe kimachomacho. Sasa hivi jana nilisikia viongozi wakimwambia kwamba,
We must respect, we will be cursed.
wakisema ya kwamba rais anapaswa kuheshimiwa.
Nchi Mungu anaweza ilaani kwa kukosa, kwa sababu Mungu ndiye kiongozi wa kwanza, and that's why God respect leadership.
Hatukumchagua rais awe akituambia mambo, tulimchagua awe akitenda mambo. Ukisoma kitabu kitakatifu cha Mungu Mithali 6:16 mpaka 19 inasema ya kwamba, inasema hivi
Kwa hivyo naomba kanisa, tafadhali, wacha tuongeleshe viongozi wetu, tuwaambie waheshimu uongozi ambao uko, waheshimu uongozi ambao uko.
eti yule ambaye ako na macho asiwe na macho ya kiburi.
Mimi nimefanya campaign miaka, nilianza 2007 na nilitoa mtu hapo 2017, nilitoa mzee anaitwa Muturi Kigano.
Alafu inasema hayo ndiyo mambo Mungu anachukia zaidi, macho ya kiburi. Mungu vile vile anachukia ulimi mdanganyifu.
Nimefanya campaign miaka hiyo yote, sijawahi ongelesha kiongozi bila heshima, na Mungu anaifanyaga nichaguliwe.
Na nyinyi mnajua yale Mungu akichukia, mimi nasikia ni nani, ni kama mtu fulani alikuwa akilengwa.
Kwa hivyo naomba tafadhali, wacha kanisa ishikilie nafasi ya kusema directly, this is extremely wrong, you must respect the presidency of this country.
Mungu anasema vile vile anachukia mikono ambayo inaua wale wasio na hatia. Vile vile ukisoma kile kitabu kinasema ya kwamba Mungu anachukia moyo unayopanga maovu.
Kwa hivyo Bwana awabariki sana, nawashukuru sana na nashukuru rais. Asanteni sana.
Vile vile inasema ya kwamba Mungu anachukia miguu ambayo inatembea kutenda maovu.
Asante Mheshimiwa Kihugi, nataka nimwalike mama wetu wa county from Laikipia, Mama Jane Kabiri.
Na vile vile Mungu anachukia ushahidi wa uongo.
Mothe onake nĩohire kĩremba na akoragwo e mũrũmĩrĩri wa Women's Guild na ũmũthĩ oha kĩa white.
Tunaambia kwamba SHA inafanya kazi na haifanyi. Huo ni ushahidi wa uongo.
Karibu.
Na tunataka kusema ya kwamba tukiwa hapa, nyinyi viongozi wetu, kama vile viongozi wengi walivyosema, nyinyi muungane, mtembee pamoja, kwa sababu moja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Excellency the President, Dr.
Sisi tutatembea na nyinyi, tutakuwa na nyinyi, na zile mwile ambaye mtakayemchagua tutakuwa pamoja naye.
William Samoei Ruto, Your Excellency the Deputy President, Kithure Kindiki, viongozi wote tulio hapa na kanisa yote, Bwana asifiwe.
Msiogope.
Mũndũ ũranyona nĩ angeithie ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Wanaweza kuwa na askari, wanaweza kuwa na bunduki, lakini Biblia yangu inaniambia kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, si kwa vita, si kwa farasi.
Jesu nĩ mũrĩithi. Your Excellency the President, nilipochaguliwa Laikipia, one of my things ilikuwa kukuwa na usawa, which is equity.
Kwa hivyo nyinyi mshikilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko nyuma yako.
Nikaanza kushikana na Wakorino wa Laikipia, wakanifunza kuimba mpaka kupiga dara.
Mheshimiwa Matiang'i, tuko nyuma yako. Mheshimiwa Wamalwa, tuko nyuma yako, na tunasema tutaendelea.